Yohana mlango wa 3 kuanzia mstari wa 35 hadi 36. Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Haleluya. Neno hili ni neno limebeba upako mara mbili. Inasemekana kwamba Baba amempa mwana vyote, na hii ni jambo ambalo tumekuwa tukilisoma kwenye maeneo tofauti katika Biblia. Na kusema amempa vyote ni kusema hakuna msaada kwa mwingine yoyote na hakuna ushindi kwa mwingine yoyote, sababu tunaweza kumpuuza Kristo tukamwendea Yesu na utakuwa umepotea, sababu au tukamwendea Mungu na utakuwa umepotea, kwa sababu hautamuona Mungu bila mwana na hautaona baraka za Mungu bila kupitia kwa Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Na Kristo amekuwa mwema na mwaminifu na aliaminika kwa Baba, na anatusihi tuaminike kwa sababu yeye amepewa vyote. Haleluya. Na tukiaminika kwake tutapata vyote, na zaidi ya yote uzima. Bwana Yesu ainuliwe. Napenda kukumbusha kanisa kwa sababu wakati mwingine kanisa hukaa na mtu anaweza kujipata ako na hii hisia kwamba anatembea na Mungu ili apate mambo mema, lakini nataka kuambia sio mema tu tutapata, bali na uzima wa milele unatungoja. Thank you. Uzima wa milele unatungoja, ambao ndio kilele cha safari hii ambayo ni safari ya imani. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja kukumbusha kwamba Yesu ameaminiwa vyote. Kwa hivyo muamini Kristo na muamini na nia moja. Kila kitu ukitafute ndani ya Kristo, kila upungufu uupeleke ndani ya Kristo, kwa sababu ndani ya Kristo Yesu ndipo maisha yetu yatabadilikia. Bwana Yesu ainuliwe. Na Biblia inadhihirisha vizuri kwamba amepewa vyote juu na amepewa vyote duniani. Inathibitika mara ya pili katika kitabu cha Matthew 28:18. Inarudia tena kwamba amepewa vyote mbinguni na amepewa vyote duniani. Na kwa hivyo maombi yetu ni katika Kristo Yesu. Neno letu ni katika Kristo Yesu. Ibada zetu ni katika Kristo Yesu. Sadaka zetu ni katika Kristo Yesu. Sababu yeye ndiye njia na kweli na uzima. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo usije ukasahau ukaomba kwa jina lingine lolote, sababu utakuwa umeomba, lakini utakuwa umeomba vile ambavyo havifai na utakuwa umepotea. Lakini ukiomba ukiwa umeweka imani yako kwa Kristo, na chanzo ni kumwamini Kristo kwanza. Na nilikwambia ni vizuri kumwamini Kristo kwenye sehemu mashuhuri ya kwamba yeye ana vyote na anaweza kutusaidia. Bwana Yesu ainuliwe. Na ni vizuri tujifundishe kumkaribia Kristo, sababu yeye ana jawabu la maisha yetu. Waibrania 4:6 inasema tukikaribie kiti cha neema ili tupate rehema, ili mambo yetu yapate kujibiwa, mahitaji yetu. Nataka ukujulisha kwamba kiti cha rehema ni kiti ambacho kimekaliwa na Kristo Yesu, sababu amepewa vyote mbinguni na duniani. Na kwa hivyo mission yetu ni kumtafuta Kristo. Mission yetu ni kusikiza Kristo vile anavyosema, ni kutafuta kutembea na yeye, kutafuta kumtii.
kutafuta kumjua, sababu tukimjua vizuri tutapata sehemu mashuhuri katika Kristo Yesu. Kanisa la Bwana, nataka kuambia kwamba hakuna kitu utawahi pata nje ya Kristo kinachohusiana na Mungu. Chochote kinahusiana na Mungu kilidhaminiwa chini ya mkono wa Kristo. Kwa hivyo tukitafuta Kristo tutapata vyote. Ningetaka tusomewe Ufunuo wa Yohana 21:22. 21:22. Revelation chapter 21 verse 22.
21 mstari wa 22. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake.
Na mwana kondoo hao ndio hekalu lake. Yaani Yohana alipopelekwa mbinguni hakuona hekalu ambalo limejengwa, kwa sababu Mungu Baba na mwana wake hao ndio hekalu. Ukisoma 23 inasema Mungu ndiye nuru, ndiye mwangaza, naye Kristo ndiye taa ya hekalu ya mbinguni. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka kukuonyesha vile Kristo alivyo muhimu katika ufalme wa Baba na vile sisi waumini tunamhitaji Kristo kwenye sehemu kubwa, sababu bila Kristo hakuna mlango utafunguka. Bila Kristo hakuna msaada utapatikana, na bila Kristo hakuna njia tutakayoiendea ifanikiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo tunastahili tujue msaada wetu ni ndani ya Kristo, na Kristo ndiye msaada wetu. Jina la Yesu liinuliwe. Na kwa hivyo bila Kristo hatuna msaada kwa mwingine. Kanisa, tunastahili tumtafute Kristo usiku na mchana. Tutafute kutenda mapenzi yake, tutafute kumjua, tutafute kumfahamu, tutafute kumuelewa, tumuombe Roho atufunulie kuhusu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza kuomba ufunuliwe kuhusu mbinguni, na sisemi ni vibaya, lakini ni vizuri uombe ufunuliwe kuhusu Kristo. Na ukitaka kufunuliwa kuhusu Kristo, jaa upendo, ondoa kuhukumu, ondoa uchungu wa moyo, ondoa dhihaka, sababu Kristo ni mwingi wa upendo. Kitabu cha John hapo 3 tunamsikia akiongea na Nicodemus. Anamwambia pasipo kusaliwa tena kwa maji na Roho na kuoshwa kwa damu hauwezi kuingia. Kifika 16 nasema Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili yote amwaminie asipotee. Nafikiri hapa unaelewa kwamba Biblia isemi yote amwaminie Mungu, inasema yote amwaminie Kristo asipotee. Kwa hivyo siri ya maisha yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Kuinuliwa kwetu ni katika Kristo Yesu, na Kristo Yesu ni chanzo cha upendo, sababu kabla ya Kristo Yesu mataifa waliuawa, walikatwa. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Joshua, yeye huduma ile alitumikia Mungu ilikuwa ya kuua watu. Hapo ndipo alipata neema ya kufika mbinguni. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu hakukuwa neema ya kuokoa mataifa. Mataifa walihitajika kukatwa kichwa sababu ya kuabudu miungu na kunyang'anywa. Yesu akakuja akaleta upendo, akasema mataifa ndio watatangulia. Tusomee 24 hiyo Ufunuo uone.
Na Watatembea katika nuru yake,
Watatembea katika nuru yake,
na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake.
Ndani yake. Haleluya. Mataifa wale walikuwa katika Agano la Kale walikuwa ni kuuawa, katika Kristo watatembea kwa nuru yake. Na ukisoma hiyo Revelation hiyo nimekupea hiyo 21, utaona kana kwamba mataifa ndio wameitiwa ufalme wa mbinguni. Hebu tusomee mstari wa 25.
Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku.
Hamuna usiku. Bwana Yesu ainuliwe. Na Kristo ametupa nafasi kubwa sana katika ufalme wake, na tunastahili kutoa heshima maradufu. In fact, hatustahili kuangalia Waisraeli wanafanya nini. Sisi tumependwa zaidi, sababu sisi tuko direct katika Kristo. Waisraeli bado wako kwa sheria, sisi tuko kwa neema. Haleluya. Na kwa hivyo kile kinastahili ni kutoa heshima maradufu katika Kristo. 26 inasema hivi, nao wataleta utukufu na heshima na mataifa ndani yake. Narudia tena, nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Haleluya. Heshima ya mataifa ndani yake. 27, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Bwana Yesu ainuliwe. Wale wameandikwa kwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unaona, unawezekana uko na Mungu kama vile sasa Waislamu wanadai kwamba wanaabudu Allah na sijui Allah ni nani, lakini wanapuuza mwana. Wale wataingia kwenye mji ule ni wale pekee wameandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo. Bwana Yesu ainuliwe. Hata kama unakuanga uko na Jehova ushirika sana, akikupenda atakutuma kwa mwanae, sababu ukifa kabla hujajuana na mwanae hauna mlango, sababu Jehova siye mlango, alipeana. Na kwa hivyo ni vizuri mataifa tuelewe, ama sisi tuliokombolewa kwa neema tuelewe kwamba ni kwa neema ya Kristo ndani, hakuna kwa mwingine. Kristo ndiye neema yetu, Kristo ndiye lango letu, Kristo ndiye msaada wetu. Na ningekusihi tutamani kumtafuta Kristo na tutamani kumjua, tamani kuota ndoto za Kristo ili umpate kabisa. Tamani ufunuo huo, msii Roho, umwambie wewe msaidizi wangu, nielekeze kwa ufunuo wa Kristo, nielekeze kwa kumjua Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu ukiwa na Kristo una vyote, sababu Biblia imesema vyote alipewa mbinguni na duniani. Na kwa hivyo ukiwa na yeye umepewa vyote na kupungukiwa hakuko tena. Revelation 27 imesema, 21:27 imesema ni wale tu walioandikwa kwa kitabu cha mwana kondoo ndio wataingia. Bwana Yesu ainuliwe. Kitabu cha mwana kondoo. Na ninafikiri ni vizuri sana to focus na kutamani kumjua Kristo, to focus na kutamani kumuona Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu maisha yetu itarembeka ndani ya Yesu, itapata njia ndani ya Yesu, itapata msaada ndani ya Yesu. Ni vizuri tujishughulishe na kumjua yeye na kumtafuta yeye, sababu yeye ndiye msaada wetu Narudi pale Yohana 3:20 na 35. Baba ampenda mwana. Bwana Yesu ainuliwe. Naye ampa vyote mkononi mwake. Nataka ufollow, this is about love. Na love ina shortcut ya mambo. Leo hii ukipendwa na mtu utapata kile ulikuwa unahitaji kwa haraka, na maybe ulikuwa unaenda kukikopa akuambia hapana, nimekupa. Si kama siku moja umeshaikaa chini na ukafikiria value ya upendo ama qualities za upendo. Sababu mashida mengi sehemu kubwa tulio nayo tunahangaika ni chuki. Love uconnect haraka kuliko kitu kingine chochote. Kupendwa kunaweza kufungulia mlango wa ajabu. Kupendwa. Waisraeli walipigwa vita na mtu mmoja alikuwa anaitwa Goliathi. Mtu mmoja tu anapiga jeshi mzima na akawa amewashinda kwa miaka mingi. Lakini kuna mmoja alipendwa na Mungu. Mmoja tu. Mmoja tu. Walikuwa wamependana na Mungu, anaitwa Daudi. Upendo. Na huyu mmoja hakutumia silaha za vita, lakini kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli aliangusha Goliath. Just because they love each other. David loves God, God loves David. Bwana Yesu ainuliwe. Na ninaweza kusema love is power. Katika industry tunasemanga knowledge is power. But katika spiritual tunasema love is power. Because hata ulimwengu yeyote leo imekalia neema ya upendo. For God loves the world. Bwana Yesu ainuliwe. So the word love, Mkristo anastahili kuichukua ikiwa neno muhimu sana kuliko zile zingine. Wakati mwingi watu wanapenda kusikia baraka na muujiza, lakini ningekuwa advise tupende kusikia upendo, sababu upendo una shortcut ya mambo. Love inaweza kukubadilishia uchumi within a minute just because umependwa. Jina la Yesu liinuliwe. Just because umependwa. Kupendwa ni kitu muhimu sana, na kupendwa hufungua milango. Na sasa hapa kile ambacho kimeleta matunda kwa Kristo ni kupendwa. Baba alimpenda mwana. Narudia tena, Baba ampenda mwana naye ampa vyote mkononi mwake. Sababu amempenda, amempa vyote. Tunajua kuna watu wengi sana huachiwa urithi sababu amependwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu amependwa, mambo yao inakuwa sasa hawatachoka, wao wako na kila kitu. Na wakati mwingine ni vyema uelewe ukiwa Mkristo, ikiwa unafuruga upendo ama unaharibu upendo na dhamiri yako haikustaki, unahitaji uokoke tena. Sababu kitu ambacho Mungu anatumia kukufikia ni upendo. Haujawahi tenda matendo inayoweza kufanya Mungu akufikie. It is love. God loves you. God loves me. Kile kinafanya Mungu anifikie ni upendo. Kile kinafanya Mungu akufikie ni upendo. Na kwa hivyo ikiwa kuna neema yote inafanya kazi karibu na sisi ama pamoja na sisi, imetokana na upendo. Na katika vipawa zote we need to value love. Yesu amependwa na amepewa vyote na Baba. Nasi tukimpenda Kristo na tupendane, Kristo naye atatupa vyote, atatufungulia milango.
Kuna milango ambayo haiwezi funguliwa na jambo lingine, inaweza funguliwa na upendo. Sababu ikisemekana ni tuhesabiwe wema, hiyo milango itafunguka. Lakini hiyo milango inaweza kufunguka tu ikiwa tutapendwa. 36 inasema hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Angalia imani. Kwa hivyo imani hii tumeamini Kristo ni kitu muhimu sana. Baada tu ya kumwamini kuna neema ya uzima wa milele, na sio uzima tu pekee. Sio uzima pekee. Jina la Bwana liinuliwe. Furaha ya Kristo ni kumwamini, na huwezi muamini kama umpendi. Na kuna milango itafunguka kupitia kumpenda na kumwamini, na mlango mkubwa ni uzima wa milele. Jina la Yesu liinuliwe. Utajipata ndani. Bwana Yesu ainuliwe. Ni muhimu tutunze imani yetu na uhusiano wetu na Yesu. Ni muhimu. Ni muhimu sana. Na ni muhimu tutunze upendo katikati yetu. Upendo wa ndugu kwa ndugu, ndugu kwa dada, dada kwa dada, dada kwa ndugu ni muhimu. Sababu ikiwa utawachukia wale walio wa ufalme, basi utampenda nani? Utakuwa uko nje ya Kristo. Tusomee John 5:24. Yohana hiyo 5, mlango wa 5 mstari wa 24, 24.
Yohana mlango wa 5 mstari wa 24. Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Hataingia hukumuni. Mwenye imani hata face judgment. So ni nini suluhu ya judgment? Faith. Faith. Hallelujah. Faith. The quality of faith. Faith in Christ. Uko nje ya hukumu, uko ndani ya mji. Wewe hautakaa upande wa kuhukumiwa because you believe Jesus. Utakaa upande wa kuhukumu. Faith. Na kwa hivyo tunastahili tuelewe imani yetu tukiwa hapa duniani kitu muhimu sana. Hata kama unaweza kupungukiwa na ya mwilini, lakini umemwamini Kristo na imani yako umeipanda ndani ya Yesu, ni muhimu sana. Wewe ni mtu mashuhuri. Hata ukikosa mengi ya kufanya utambuliwe, wewe ni mtu mashuhuri. Just you believe Jesus. Imani, upendo. Hizo vitu mbili zinatupea kile ambacho hakipewi na kipeanangwi na mtu yoyote, uzima wa milele. Sasa unaona, imani inakuondoa kwa judgment. Unakuwa uko beyond judgment. Hautawahi ingia katika hiyo trial ya judgment, utakuwa the other side. Na unajua hii mambo inaongewa na inafanana ni kama ni mambo msee sana na ni mambo ya zamani sana, lakini nataka kukuambia hata kama Kristo amekawia, watu wanaseeka, wanaenda na watu wamekufa. In fact, generation ya sasa hakuna mtoto mwenye miaka 10 asiyejua mazishi nini. Imani ni chombo muhimu sana katika generation hii. Imani. Na ndoa yetu na Yesu Ni katika imani, naye anatupa upendo na amani. Yesu amebeba hizi vitu vyote, upendo, amani, ufadhili, hizi vitu vyote unaona tumewekewa hapa. Galatians 5:22 and 23, zote ziko ndani ya Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Kristo amejaa hizi vipawa zote. Kristo amejaa upendo, Kristo amejaa furaha, Kristo amejaa amani, Kristo amejaa uvumilivu, Kristo amejaa huruma. Hizi vitu vyote utazipata katika imani unapomwamini. Ukimwamini na ukae ndani yake, atakupa hizi vipawa, na wewe ukubali kukuwa controlled by the Spirit of the Lord, sababu Revelation imetuambia hakutaingia kichafu. Revelation 21:27. Na ningetaka nisome tena kabla tujamaliza. Hakutaingia kichafu, na ni vizuri nikuambie, sababu hii mambo ya quality ya utakatifu watu wengi hawataki ikizungumzwa, na watu ni wazoefu sana wa kutoisikiza. Inasema hivi: na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo. Two qualities. 3, na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na hizi vitu vitatu ni Mungu atusaidie sana. Hiki kitu cha kwanza ni hiki, uongo. Mungu atusaidie, anisaidie na akusaidie, tuondokeane na uongo, sababu tunaweza tukawa tumemwamini na tuna qualities, lakini tukakosa kuingia sababu ya uongo, sababu imethibitika kwamba uongo hautaingia. Haya, jambo la pili, machukizo. Na hapa ndipo sababu tunahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu ili atuondoe kwa machukizo. Machukizo ni mengi sana na ina staili nyingi sana. Roho Mtakatifu asipokuwa na wewe, utakuwa na machukizo mengi bila kuyafahamu. Cha tatu ni kitu kinyonge. Sijui Kisungu imesema nini, fashion gani hiyo unasoma? Tuambie. Na ndani yake akitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Hiyo part A, 27 part A.
NIV version.
Yes.
Nothing impure
Impure.
will ever enter.
Impure. Hallelujah. Another one. Defiled. Which version is that? King James. Another one.
But nothing unclean ever enter.
Unclean.
ESV.
ESV. Another one. Good News. Impure. Thank you, Joki. Impure. So, ni vizuri sana tuombe Mungu ili Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi atusaidie sana, sababu Biblia inasema kilicho kichafu hakitaingia, uongo hautaingia, na nini ingine sikuwa vitu tatu. Kilicho kitatu, kilicho kichafu, uongo na nini ingine? Yeah? Acha nirudi kwa Biblia yangu. Kilicho kichafu, machukizo na uongo. Ni vizuri sana uambie Roho akusaidie, sababu hamna haja ya kuwa kanisani na kutoa hela zako tukijengea Mungu nyumba, na hapa duniani unabarikiwa na pesa mingi na mwisho unamalizia jehanamu. Sema nimekataa kwa jina la Yesu. Pande zote nitamalizia vizuri ndani ya Kristo. Wakati huu na hata nikiseeka nitabaki na Yesu. Bwana nisaidie. Simama mahali uliko.